Are watching Papa Ronah TV.
So today I want to say about Nairobi. Mtu asikudanganye manze, Nairobi watu wamekuja kuenjoy. Hakuna mtu mwenye anaenjoy life Nairobi. Life Nairobi ni hard na ni Nairobi, kama unaishi Nairobi umekuja kuumia. Mtu asikudanganye ati kuna life anaenjoy Nairobi. Nairobi hakuna kuenjoy. Imagine kama like December kuna watu walienda kuenjoy 21st mpaka yani walikuwa na holiday from 21st the 25 to tarehe 1, lakini watu wa Nairobi walikuwa wanafanya job na hawakuwa na holiday yote. So hiyo ni life gani? Hata kama ni kujituma ni kitu poa, but mtu asikudanganye Nairobi kuna watu wana enjoy life. Nairobi watu wamekam kuteseka, ni kuvumilia na kujikaza tu. Cause we imagine we ni kama mfungwa. Nairobi ni kama uko tu jela yani. Imagine we tofauti yako na mfungwa ni vile tu maybe mfungwa ana freedom fulani, but Nairobi hakuna mtu mwenye amekuja ku. Hey, hey, hey. Today I want to speak to youths. Manze, kuna vile vijana wanasemanga wengi kazi hakuna Kenya manze, kazi iko manze. Najua vijana wa kutoka Tanzania, Congo na Uganda wanapika chapo Kenya. Kuna vijana wanapika chapo Kenya kutoka Tanzania, Uganda, Congo na wanauza kahawa na chapo. Kazi iko, ni vile sasa tujitume. Jitume tu siku moja, si ati nasema vibaya. Na kazi ya kuandikwa kupika chapo ama mandazi ifai uajiriwe for more than 2 months. Ukiajiriwa kazi ya kupika chapo ama mandazi, make sure umefanya one month. Hiyo one month umenunua vitu za kufanyia kupikia chapo. Hiyo mwezi ingine umeweka pesa kidogo, unaanzisha biashara zako. Usiajiriwe kazi ya kupika chapo for long. Fanya tu kama umeenda sana miezi 2.